Korona ukiangalia nchi zilivyoichukulia, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa na maono. Kuna watu wamechukua hela za IMF wamezitumia kwenye vitu ambavyo unaweza ukaviita ni hand to mouth, yani unachukua hela unatumia kwenye jambo ambalo kesho linakwisha. Kwa hiyo tofauti na nchi hizo, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa vision na maono alionayo, aliona tuchukue fedha hii tuziweke kwenye huduma za jamii, hasa kwenye vitu ambavyo kizazi cha sasa na vizazi vijavyo vitaweza kutumia. Kwa hiyo ni mshukuru sana katika trilioni 1.3 ambazo tulipata kutoka mkopo wa IMF usiokuwa na riba. Upande wa TAMISEMI tulitengewa bilioni 512.9 na kati ya hizo fedha bilioni 304 tumejenga miundombinu ya elimu kama ulivyosema Amin. Madarasa ya sekondari 12,000 ili kupokea watoto wetu ambao wamemaliza darasa la saba kujiunga na form 1. Madarasa 3,000 kwa ajili ya watoto wetu ambao wamefikia umri wa kwenda shule za awali, lakini pia madarasa mabweni 50 kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Jambo hili limefanyika kwa kipindi kifupi na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ni washukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa. Leo tunaye comrade kaka yangu Amos Makalla pamoja na wakuu wa mikoa wote. Wamefanya kazi nzuri na wameweza kusimamia katika mikoa yetu kuweza kutekeleza ujenzi wa madarasa haya ndani ya wakati, na ninafurahi kuripoti kwa Watanzania kwamba watoto wetu juzi Januari 17 wameweza kuingia kwenye madarasa haya yakiwa yanapendeza, madawati yapo, viti vipo, na ule msongamano wa zamani ambao watoto wetu walikuwa nao kwenye madarasa tumeuondoa, lakini watoto ambao walikuwa wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya umbali mrefu, sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia kusogeza huduma kwa wananchi. Nimekuwa nikipokea simu kutoka kwa wazazi na walezi wakiomba nimfikishie shukrani na pongezi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama anatizama hii kipindi basi ningependa nimfikishie hizi pongezi kubwa ambazo Watanzania wazazi na walezi wanazidi kunipigia kumpongeza rais wetu.